Kuna nini magazetini?
Habari za asubuhi mtazamaji wa Niuweza TV, nikukaribishe kwenye magazeti ya asubuhi ya leo ni Oktoba 13 mwaka 2021. Mimi naitwa Ramadhani Shawal. Na tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa imeandikwa siri ofisa aliyeuawa ofisini Dar. Ndio habari ambayo imetawala katika gazeti hili la Mwananchi. Ummy aachia mkeka kwa kishindo, Jaji Warioba akemea udini ukabila nchini. Habari nyingine ikisema misukosuko ya mwanamke tajiri zaidi Afrika katika sehemu ya tatu, gazeti hili la Mwananchi. Wanaosubiri kunyongwa watuma salamu kwa Rais Samia, ni habari nyingine ambazo unazipata katika gazeti hili la Mwananchi. Ummy aachia mkeka kwa kishindo ni habari nyingine ambayo unaipata katika gazeti hili la Mwananchi. Sasa nikamate gazeti la Majira ambapo habari kubwa ikieleza ofisa wa serikali auawa ofisini Dar, ndio habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele. Wakati wa kuvuka kwenda uchumi wa juu, wakati ni sasa, ni habari ambayo unaipata katika gazeti hili la Majira. Neema kwa diaspora yaanza kunukia, ni habari ambazo unazipata katika gazeti hili la Majira. Sasa tuvuke katika gazeti lingine, gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikieleza kuwa mgawanyo bilioni 536 za TAMISEMI. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. CCM yapigilia msumari fedha za IMF. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 18 gazeti hili la Habari Leo. Watatu mbaroni kifo cha mtendaji Dar. Habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 16 gazeti la Habari Leo. Waliohukumiwa kifo waomba adhabu mbadala, lakini Rais Samia kupewa mradi uliokataliwa na Mwenge. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo. Sasa nikamate gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa imesema Warioba aonya udini na ukabila, ndio habari kubwa ambayo imetawala katika gazeti hili la Nipashe. Serikali yageukia hadhi ya diaspora ni habari nyingine ambayo ipo katika gazeti hili la Nipashe. Hukumu kesi ya Membe, musiba yawekwa kiporo. Watiwa mbaroni tuhuma za mauaji ya mtendaji Dar. Habari kamili unaipata katika gazeti hili la Nipashe. Na sasa tuangalie katika gazeti la Uhuru, habari kubwa ikieleza CCM yatia mkono trilioni 1.3 za IMF. Dr. Mpango atoa maagizo bwawa la Julius Nyerere. Habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Majaliwa awaonya vijana matumizi mabaya ya tehama. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Mbaroni tuhuma za muuaji ofisa mtendaji wa mtaa, ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Uhuru. Vipaumbele vya TAMISEMI hadharani, habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Magula aeleza jinsi CCM ilivyoziishi falsafa za Nyerere. Lakini pia kuna habari ikisema Warioba ang'aka. Habari kamili unaipata katika gazeti hili la Uhuru. Sasa nigeukia katika gazeti la Jamvi la Habari kabla ya kuendelea na michezo na burudani. Habari kubwa ikieleza kauli ya Majaliwa, vijana msitumie tehama vibaya, ndio habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Moto wa waziri matumizi trilioni 1.3 usipime. Habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Jamvi la Habari. Serikali kuinua kiuchumi kaya 1,450,000 kupitia TASAF. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4. MSD wameanza kutekeleza agizo la waziri mkuu. Lakini Jaji Warioba asisitiza amani na umoja katika maadhimisho ya kongamano la Baba wa Taifa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 5. Naam, sasa tugeukia katika ukurasa zile za michezo na burudani. Sasa nakamata gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa ikisema Nabi atoa sheria mpya, awa mbogo mtu akizingua benchi tu. Ishu ya Lacazette Arsenal ni habari nyingine ambayo ipo katika gazeti la Mwanaspoti. Gomez yasema wakali wao ni wawili, atoa mbinu mpya kali za kuwamaliza wa Botswana. Ni habari ambayo inaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Sifa nne za kupata namba Simba, habari nyingine ambayo naipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Sasa nigeukia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira, habari kubwa ikisema Simba wanasa mbinu ya Jwaneng Galaxy, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira. Habari nyingine ikisema wizara majeshi kupitisha mipango ya kuandaa timu za taifa. Yanga kukutana na rungu la CAF, TFF waonywa. Habari ambayo unazipata katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira. Sasa nikamate gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ikieleza CAF ya shusha rungu Yanga, wachezaji wampa hofu Shime. Habari nyingine ambayo nipata katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo, mkurugenzi TFF ataja kinachomsibu Samatta. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Habari Leo. Sasa nikamate gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, habari kubwa ikisema Yanga yachafua hewa CAF, Simba kuishtukiza Galaxy kipute CAF. Habari nyingine unaipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hili la Nipashe. Sasa nikamate gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma kabisa, habari kubwa ikisema Simba yapewa mchongo kimataifa, ndio habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma huku. Twiga Stars yageukia Namibia ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Fally Ipupa kuitikisa Mwanza leo. Lakini kuna habari ikisema Yanga Sport Club yapigwa faini CAF, ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Kuna habari hapa imeandikwa rekodi Simba imechukua mataji ligi kuu bara misimu minne mfululizo. Habari kamili unaipata katika gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma. Sasa nimalize magazeti kwa siku ya leo kwa kutazama gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ikisema nyota hawa wawili Simba kuwakosha wa Botswana, ni katika mchezo ujao wa ligi ya mabingwa Afrika. Habari nyingine ikisema hiyo vita ya namba Yanga usipime, lakini Azam FC watamba wamejipanga kombe la shirikisho. Lakini kuna habari nyingine hapa ya kiburudani na tumalize nayo kwa siku ya leo ikisema kumbe Zari the Boss Lady nusu Mhindi nusu Msomali. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 23 gazeti la Jamvi la Habari. Ukitaka kufahamu kivipi ni nusu Muhindi nusu Msomali, basi kamata gazeti lako la Jamvi la Habari. Tunamaliza namna hiyo katika magazeti ya asubuhi ya leo, ambapo nimekusomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyopewa kipaumbele na halikadhalika nimekusomea pia kwenye upande wa michezo na burudani. Mimi naitwa Ramadhani Shawali na kusiendelea kuwa karibu na Niuweza TV ili usipitwe na matukio mbalimbali.